Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kuendelea kusalia nami. Niendelee kukujuza aliyeibuka na kugonga vichwa vya habari. Naam, tukisonga mbele, mbunge wa Fafi Salah Yakub ametoa wito kwa Rais William Ruto kuteua mjumbe maalum wa kutoa ushauri kwa serikali kuhusu masuala ya kaskazini mwa Kenya. Yakub amesema kuwa mshauri huyo atakuwa kiungo kati ya rais na viongozi wa ukanda wa kaskazini mwa Kenya kuhusu masuala nyeti yanayokabili eneo hilo.
This is an area which has a lot of calamities. This area is affected by insecurity, which itself curtails the delivery of services and relief foods, relief assistance, humanitarian to these areas. You can even see myself, I cannot walk. The national government agencies cannot go to those places without heavy security presence. We want the government to do much more in relation to northern Kenya. There's the issue of Al-Shabaab hitting us, there's the issue of drought which have left, there's the issue of flood. We request the president, His Excellency Ruto, to have an advisor for northern Kenya, so that at least that person can be a link between the president and the national leaders, the elected leaders. So we are expecting, we respect him. We had, when he was the DP, he had an advisor for northern Kenya. We want him to have an advisor for northern Kenya in his office so that we can have a talk with him instead of us dealing directly with the ministers in a scattered form.
Maafisa wakuu kwenye serikali ya kaunti ya Isiolo wamesaini kandarasi za utendakazi, hivyo kutoa nafasi ya kuboresha huduma kwa wananchi. Akizungumza na wanahabari baada ya hafla hiyo, naibu gavana wa Isiolo alisema shughuli hiyo inalenga kuboresha huduma na kuleta uwazi, akisisitiza kuwa maafisa hao wanastahili kutia bidii kutimiza malengo hayo. Hatua hiyo pia inalenga kuondoa uzembe miongoni mwa maafisa.
This is just a covenant between the workers in the county government and the governor and the people of Isiolo. This is just a reassurance to the people of Isiolo that we've actually made a promise to ensure that there is an efficient and effective service delivery amongst our people, amongst our departments. In our manifesto, especially the manifesto of our governor, Abdi Ibrahim Hassan, we actually promised to deliver services to the people. That's the reason as to why we are to do a refresher with all people involved to ensure that everybody understands the mandates and their responsibilities.
Hospitali kadhaa kwenye kaunti ya Kericho zimepokea dawa na vifaa vya matibabu vyenye kima cha shilingi milioni 70 kama njia moja ya kuboresha huduma za afya kwenye kaunti hiyo. Gavana wa Kericho Daktari Eric Mutai amesisitiza kuwa kujitolea kwa utawala wake kuhakikisha kuwa vifaa na mahitaji muhimu vya afya yanasambazwa mara moja kwa mwezi ili kukabiliana na uhaba wake. Aidha, Mutai amefichua kuwa kaunti hiyo inapanga kuwaajiri wahudumu wa afya 1600 katika kaunti wa jamii. Dawa na vifaa hivyo vimetolewa na mamlaka ya kusambaza dawa na vifaa vya matibabu ya KEMSA.
I have the CC and the CEO and the hospital have direct instructions from me that not again are we going to wait until when we have no medicine in the store when we begin to procure. But 1 month before we deplete the medicine in the store, we'll be able to secure. I thank KEMSA for their response. And I'm happy that we are partnering as county governments with KEMSA in a very strong way. And KEMSA can confirm that they have no debts from Kericho County government. We have paid all our bills and we have paid all the trucks that are supposed to come here. So these trucks that we have supplied today, we expect them to last for 3 months.
But before 3 months elapsed, towards the last month, we'll also be able to procure. The trucks that we have just flagged off today, some will be in our facility here, others will go to sub-county, and then others will also go all the way to the dispensary, because we are also doing last mile distribution of the drugs so that the patient in the village there who cannot afford a boda boda to get to a sub-county hospital will also be able to get medicine just right at the health center.
Polisi wanaendelea kumsaka mwanamume mmoja mwenye umri wa makamo kwa jina Ronald Barasa kwa tuhuma za kumuua mkewe katika kijiji cha Nabing'eng'e, wadi ya Milimani, eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma. Kulingana na mamake mshukiwa Ann Barasa, amekiri kumekuwa na mvutano kati ya mwanawe na mkewe ambaye sasa ni marehemu kwa muda mrefu, akidokeza kuwa wawili hao wamekuwa wakibugia pombe kupindukia, akitaja hili kuwa huenda chanzo cha mauti hayo. Kulingana na Emily Nekoye ambaye ni dadake marehemu, tukio hilo la usiku wa kuamkia Jumatano hii limewacha vinywa wazi, akilaumu unywaji pombe kwenye boma hilo kuwa chanzo cha kifo cha dadake. Wanakijiji waliteketeza nyumba ya mshukiwa.
Pengine nikiingia kwa mlango na mtoto amesema papa ametoka na mama yake pengine ameenda wapi ama ameenda maziwa, kwa ajili anatafutanga maziwa ndio apike chai. Kitu kweli yenye nilifanya nikamaliza hivyo. Nikamaliza hivyo kupika hivi, Teresa naangalia mtoto mwenyewe amelala chini. Na nilishindwa hata nguvu ikanikwisha.
Huyu mama anakunywa pombe na huyu mzee wake pia anatumia mvinyo. Sasa huwa wanagombana, si mara ya kwanza. Sasa hii ugomvi yao mi leo sikujua, kwa sababu mzee wangu pia alikuwa mlevi ndio huyu. Sasa tulikuwa pia huko kwa makelele, sikusikia mambo ya huko chini.
Enyewe mambo huwa inafanyika na hao watu wote hata wawili huwa wanakunywa hapo, huwa wanakunywanga pombe. Sasa kwa harakati ya hii ya kukunywa pombe, sasa sijui walimaliza namna gani au hii maneno ilitokezea namna gani.
Na sasa tuzamie hili ambapo wakulima wa magharibi mwa Kenya wamehimizwa kupima mchanga ili kufahamu kiwango cha asidi ili waboreshe mazao yao wakati wa msimu wa upanzi. Aidha, matumizi ya mbolea za asili ni suala jingine ambalo wataalamu wamesema litachangia kuimarisha ubora wa mchanga. Hayo yalijitokeza wakati wakulima kutoka Mumias kwenye kaunti ya Kakamega walipopata mafunzo hayo.
Hii fertilizer yetu tumeintroduce inaitwa nitrogen runoff fixation. Hii nitrogen line of fixation tumeitoa kwa sababu ya kitu kimoja, because ya leaching. Wakulima wengi wamekuwa wakipoteza nitrogen na wananunua mbolea nyingi, alafu at the end of the day nitrogen inapotea ama nutrients zinapotea.
Hata mbolea imekuwa ngumu upande wetu, lakini kwa saa hizi tumeletewa free of charge, tunaenda kuweka na inaenda kutusaidia.
Nimepata hii GPC inaenda kutusaidia sana, kwa sababu ukiangalia udongo wetu rutuba iliisha, leaching ni mingi, yani unaweka mbolea mara moja tena imeenda, ukiweka mbolea mvua inakuja imechota imeenda. So tumekuwa na hizo vitu imetusumbua kwa muda mrefu, but we are hoping for the best kutoka kwa hii kampuni.
Udongo wa wakulima wengi umekuwa mgonjwa, and the soil has been sick. Na kwa sababu ya hiyo toxicity katika udongo, wakulima wamekuwa wakifanya kazi ya ukulima lakini hawapati zao. Tatizo la pili imekuwa ile mbolea ambayo wanapandia imekuwa ikipotea, ile madini imekuwa ikipotea. Lakini tunashukuru kwa sababu GPC wametuletea mbolea ambayo itaweza kudhibiti yale makali ya kemikali katika udongo na pia ile hali ya madini kupotea. Basi kupitia kwa hii mbolea ya GPC, basi hayo madini itakuwa inatulia kwa udongo ikitumika katika mimea zetu, na hivyo basi wakulima watakuwa wanapata zao zuri.
Tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na ukulima, Wizara ya Kilimo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet imeanzisha mpango wa kuchanja mifugo katika wadi 8 za kaunti hiyo kwenye eneo la bonde la Kerio, huku ikilenga kuchanja mbuzi 146,000, kondoo 48,000 kama njia moja ya kukomesha kusambaa kwa magonjwa ya mifugo katika eneo hilo, haswa wakati huu ambapo mvua ya El Nino imetarajiwa kunya. Kulingana na waziri ambaye anasimamia Wizara ya Kilimo katika serikali ya kaunti hiyo, Edwin Seronei, Magonjwa ya mifugo yameathiri pakubwa uchumi wa eneo hilo, huku akiwataka wakazi kushirikiana na maafisa wa kilimo katika kuhakikisha kuwa mpango huo umeafikiwa. Hata hivyo, waziri huyo ameongeza kuwa wataendelea kutekeleza mpango huo hadi wafikie malengo yao ya 80%.
CPP na hiyo CPR kwa maneno ya mifugo, na pia tunajua ya kwamba ile magonjwa yenye yanaathiri sisi ni Rift Valley Fever, ambaye pia eneo hili la bonde la Kerio ni muhimu sana sisi tuchanje mbuzi kwa sababu vile tunatarajia pia El Nino. Hii El Nino pia inaweza kuja na magonjwa, so ilikuwa hali preparedness sisi kama viongozi na kama idara tukuje pamoja na tuendelee kuchanja mifugo yetu.
Kumbukumbu ya kanisa la kwanza la mishonari lililojengwa eneo la Rabai, kaunti ya Kilifi mnamo mwaka 1846 na Daktari Ludwig Krapf lilirejelewa siku ya Ijumaa tarehe 29 mwaka huu, wakati Wizara ya Utamaduni pamoja na ubalozi wa Ujerumani humu nchini Sebastian Groth, ambapo walifungua rasmi sherehe hiyo. Yaliyokuwa makao ya Krapf baada ya marekebisho na sasa yamegeuzwa kuwa Rabai Resource Center ili kuelezea historia ya zama hizo. Tobias Chanji anarejelea historia ya kanisa hilo kongwe.
Utamaduni Chela Dancers Mwele Rabai.
Tarehe 11 mwezi Novemba mwaka 1843, mishonari mwenye asili ya Ujerumani Dr. John Ludwig Krapf alianza safari ya kutoka Aden pamoja na mkewe Rosine, wakawasili Mombasa tarehe 3 Januari mwaka 1844. Na baada ya miaka mitatu akiwa humu nchini, Krapf alijenga kituo cha kwanza cha kimishonari huko Rabai pamoja na kanisa la St. Paul Anglican Church of Kenya. Shule ya kwanza ilijengwa sehemu hiyo hiyo mwaka 1946 kwa malengo ya kufunza kusoma na kuandika. Kando na kuwa mmishonari, Krapf pia alikuwa mjuzi wa lugha, kwani ndiye wa kwanza kuandika kamusi ya kwanza ya Kiswahili na pia kutafsiri Biblia kwa lugha ya Kikamba.
Na amejenga kanisa kwanza ya Afrika ya Mashariki hapa. Ni kanisa nambari 1 katika Afrika ya Mashariki. Na Bwana Krapf alikuwa missionary, lakini mwalimu na daktari pia.
Him today. We have every reason in this generation to seek to honor this great man and to secure for future generation his legacy of mission and the translation of the gospel message into Swahili language. It would be a great achievement as well as serving to enable visitors and pilgrims to reflect on their commitment to Christ as they recollect its cost to those who brought the word of God to these shores.
Hata hivyo, kanisa hilo na makao yake Krapf yalianza kuharibika kutokana na kukula chumvi nyingi na hivyo haja ya ukarabati.
The first tranche facilitated the restoration of the first church, so to speak, a museum, and Rebmann's cottage, while the second tranche revitalized Dr. Krapf's residence, now the heart of this resource center. The German-Kenya partnership exemplifies the power of shared values, mutual respect, and the belief that cultural heritage is a cornerstone for fostering meaningful diplomatic relationships.
Katibu mkuu katika Wizara ya Utamaduni na Turathi, Ummi Bashir, anasema kuwa serikali inahakikisha sehemu zote za kihistoria nchini zitahifadhiwa.
This is a gateway of information that transcends the boundaries of Rabai and extends its reach to the surrounding communities. In a world where information Is the currency of progress. The Rabai Resource Center will serve as a beacon of enlightenment, offering a wealth of resources that will empower individuals to explore, learn, and grow, especially our students, our young generation in this county.
Serikali ya Ujerumani imekuwa ikitoa usaidizi wa kuhifadhi majengo haya ya Krapf, kwani pia alihudumu kama balozi wa kwanza nchini Kenya. Katika awamu ya kwanza ya urekebishaji, Ujerumani ilitoa shilingi milioni 6 za kuhifadhi kanisa na chumba cha Rebmann. Awamu ya pili ikigharimu shilingi milioni 5 kukarabati makao ya Krapf ambayo kwa sasa yamekuwa kituo cha elimu.
Germany, of course, contributed financially, but the work was done by the people here. And I would also like to thank you for the dance and for the music and for the friendly welcome here. It's raining. In Germany, we always complain if it's raining, but I know in Africa it's a blessing. So we see it as a blessing for this opening, and also a blessing for the rest, or for the use of this location. As the PS said, it's a resource center. It's for you, it's for the youth, it's for the students to meet and to discuss, to develop ideas, to read the books.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kilifi.
Na mtazamaji, kufikia hapo natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN alasiri ya leo. Ungana nami tena mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo kwa mengi zaidi. Hassan Juma atakuwa anatinga studioni muda wote kutoka sasa kukujuza yaliyojiri viwanjani ndani ya Zilizala Viwanjani. Salia katika KTN News.